What's up my people, how you doing? How you doing? Bila shaka unasikiaga kwamba Amerika watu wanaokota magari, na mimi nimeokota gari, niko na gari ambalo nimeokota. So nataka nikuoneshe gari ambalo nimeokota hapa Amerika. Twende tulione gari ambalo nimeliokota leo. Gari ambalo nimeliokota, na baada ya kuliokota mwenye nalo amenipa bure bure. Je, linawaka au haliwaki? Twende tupate kuliona. Leo nimeokota gari hapa Marekani, nimeokota gari, nimeokota gari, nimeokota gari. So nataka nikuoneshe, nataka kuona kama linafanya kazi au halifanyi kazi, na kwa nini magari Marekani huwa yanaokotwa, kwa nini yanaokotwa? Tuangalie hili gari lina kasoro gani na kwa nini watu wanatupa magari Marekani. Kasoro ya kwanza ni hiyo hapo, hiyo ndio kasoro ya kwanza. Kwingineko taa zote zipo, taa zote zipo. Wacha tufungue hili gari tuone kama linafanya kazi, kama linawaka ama haliwaki, na kwa nini watu wanatupa magari Marekani. Okay, gari ndio hilo, gari ndio hilo ambalo nimeliokota na nimekabidhiwa. Sijui unaliona mpaka pale. Liko sawa kabisa, linanukia, linanukia. Ngoja tuone kama linawaka ama haliwaki. Gari la kukabidhiwa bure, gari la kupewa bure. Ngoma ndio hiyo, imeshanguruma, imeshanguruma, imeshanguruma. Ni gari ya bure ama ya kuokota, gari ya kuokota. So leo nataka nikueleze kwa nini watu wanatupa magari Marekani. Je, linatembea ama halitembei? Naanza kumove. Sorry, nilikuwa nimeweka reverse gear. Ngoja niweke gear ya kudrive nione. Hiyo ni neutral. Hiyo gari inaenda, ndio hiyo. Naona unaona kama naelewa kama gari inaenda. Gari inaenda. Sina mahali nataka niende kwa sasa, so nitarudisha nyuma. Nitarudisha nyuma kidogo ni paki. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba hili gari liko sawa. Gari ambalo nimeliokota liko sawa. Sasa ngoja nitoke nje alafu nikueleze vizuri kwamba je, nitalitumia au sitalitumia. Sasa hili gari ni zima, lina tatizo kidogo. Tatizo lake kidogo ni kwamba inaonekana kwamba kuna kitu kinavuja, aidha ni maji au ni oil, kitu ambacho kwa kule kwetu unaona tatizo la hii gari, tatizo la hii gari ni hiyo oil hapo inayovuja hapo. Kwa wale mafundi pale, mafundi wetu wale, hii gari inaweza kujikuta ndani ya shilingi kama 50,000 au 100,000 ya Tanzania, hii gari inakaa sawa, maana ni oil seal tu hapo imeisha, lakini ndo limetupwa na mimi nimeshaliokota, niko nalo. Je, ni mimi nitalitumia au sitalitumia? Au na mimi nitalitupa, nitalitelekeza? Lakini kwa nini watu wanatupa magari Marekani? Hiyo ndio topic yangu ya leo. Karibu kwenye ArrivalTV, naomba subscribe, like, comment na kushare. Kwa nini watu wanatupa magari Marekani? Bila shaka umekuwa unasikia kwamba magari yanatupwa, yanaokotwa. Hali kadhalika mimi pia nimeokota moja ambalo linafanya kazi. Je, nitalitumia au sitalitumia? Lakini point kubwa hapa leo sio kama nitalitumia hilo gari au sitalitumia, lakini kwa nini watu wanatupa magari Marekani? Kwa sababu umekuwa unasikia watu wanaokota magari, watu wanatupa magari, watu wanapeana magari, kama ambavyo mimi nimelipata gari la bure Marekani la kuokota. Umeelewa vizuri? Ukishaokota mwenye nalo kuna details zake hapo ambazo unaweza ukawasiliana naye na akakupatia document zinazotakiwa ukaendelea kumiliki hilo gari kihalali ama kisheria. Lakini point ni kwamba Sababu kadhaa zinazosababisha magari kutupwa Marekani ni sababu zifuatazo. Cha kwanza, nitakupa sababu kama tatu hivi, alafu kati ya hizo mojawapo inaweza ikawa sawa kwako, lakini sababu zinatofautiana. Lakini sababu mojawapo kwa nini magari yanatupwa Marekani ni sababu ya parking. Parking. Marekani watu wanabadilisha magari kila siku, wananunua magari. So mtu akinunua gari jipya, labda mtu anakaa kwenye apartment na kwenye kila apartment kuna parking slot kwa ajili ya kila chumba au kila apartment. Sasa kwa hiyo mtu inapotokea kwamba kashanunua gari, analo gari la kwanza, analo gari la pili, kwa hiyo hana mahali pengine pa kupaki hilo gari, hiyo inaweza kuwa sababu ya kuchukua hilo gari na kwenda kuliweka sehemu na kuandika for free au na kulitupa au kuligawa bure. Sababu ya pili kwa nini watu wanagawa magari Marekani ni kwa sababu ya baadhi ya vitu vidogo vidogo vya kiufundi, kwa sababu ufundi wa magari Marekani ni gharama sana. Cha kwanza, huwezi kupeleka gari Marekani garage kama Afrika. Ni kwamba unaweka nayo appointment, yani fundi makenika Marekani unamwekea appointment, unamtafuta kama daktari anavyotafutwa. Unanielewa vizuri? So kwenda tu kucheki tu kidogo, yani kitu kidogo tu, kitu kidogo tu, unaweza ukaambiwa mihela kibao. Unaelewa mpaka pale. Kuna rafiki yangu gari yake ilipata shida kidogo tu kwenye exhaust, kidogo tu ni kama imechanika, lakini ilimtoka karibu $2,000 kurekebisha kitu kama hicho. Unaweza ukapata kaajali kidogo tu, kamkwaruzo kidogo tu, kwenda kurekebisha hiyo gari inakuwa ni ghali sana. Sasa hii gari ambayo mimi nimeokota, shida yake ni kwamba oil seal inavuja, inadondosha oil kidogo, inadondosha oil kidogo. Mwenye nayo sasa akaona kwamba huu ujinga siwezi kunini, I cannot bear this. Lakini pia kwa sababu miendo ya magari Marekani ni tofauti na miendo ya Afrika na mifumo ya barabara za Marekani ni tofauti na barabara za Afrika. Hiyo ni sababu nyingine pia kwa nini watu wanaepuka sana kuendesha magari mabovu Marekani. System ya barabara za Marekani, kwa mjini kuna barabara zinaitwa highway na kuna barabara zinaitwa freeway. Hizi zote ni barabara ambazo spidi yake sio ndogo, na ukumbuke kwamba vipimo vya spidi hapa Marekani vinapimwa kwa miles. Kwa hiyo kwa mfano labda highway spidi yake ni miles 60 ni spidi kuanzia miles 60. Miles 60, yani isishuke miles 60 kwenda juu. Miles 60 kwa spidi za Kitanzania manake ni spidi 120 kuendelea. Spidi 120 kuendelea ndo spidi ya kwenda nayo. Sasa vitu kama hivyo vinashawishi sana wenye magari kuto kuendesha magari yasiyo na uhakika, kwa sababu hiyo sio spidi ndogo. Lakini kwa Afrika barabara ya kuendesha kwanza 120 ni ipi? Ni chache sana. Unanielewa vizuri? Spidi ya Afrika ya limit ni 50. Sasa kwa hiyo hata kama gari ni bovu linaenda namna hii, bado kwa Afrika unaweza ukalitumia, lakini kwa Marekani unahitaji gari zima kutokana na kwamba spidi za barabara zinatakiwa ziwe juu, kwa sababu ukiendesha kwa mfano barabara hizo za highway ambazo spidi ni 60 kwenda juu, ukiendesha chini ya hapo unatengeneza traffic, unatengeneza jam, na kwa sababu hiyo unaweza ukafuatwa na polisi na ukasimamishwa na ukapewa tiketi. Na tiketi hapa Marekani au faini hapa Marekani inaweza kuanzia $250 kuendelea. Naona mpaka pale $250 kuendelea. $250 kwa hela ya Tanzania ni zaidi ya 500,000 bila kukosea, ni zaidi ya 500,000. Alafu hiyo ni faini ya kawaida. Sasa inaweza kujikuta labda umesababisha traffic, unaweza kukuta labda umefanya kosa lingine lolote tu la kwenye sheria za barabara. Kwa hiyo kwa nini watu hawataki magari au wanaacha magari au wanapeana magari bure Marekani? Cha kwanza ni kwa sababu eneo la parking, mtu amenunua gari nyingine na hana sehemu nyingine ya kupaki, na kwa sababu hiyo anaweza akatoa. Sababu la pili, gari inaweza kawa na mechanical problem ambayo ni ndogo sana, lakini kutokana na namna ambavyo maisha ya Marekani yalivyo, kwamba fundi tu wa gari ni lazima uweke appointment na hawako karibu, gereji hazipo. Sio kama Afrika kwamba kila mahali utakutana na gereji. Hapa gereji unakuta Ni mbali na you have to drive na bado umeweka appointment, na tatizo lenyewe ni dogo tu ambalo hata wewe mwenyewe unaweza ukalifunga tukabadilisha, lakini unapigwa pesa nyingi sana. Wewe fikiria kuchomelea tu labda exhaust, mtu anaambiwa alipe dola 2,000, anaambiwa sijui aagize nini. Unaona mpaka hapo ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo kuliko ulipe dola 2,000 ni bora kununua gari jipya, kwa sababu pia magari hapa Marekani haulipi cash. Umenielewa vizuri? Unaweza ukalipa kwa credit, kwa maana ya kufinance gari, au hata kama utalipa cash, bado kuwa na gari Marekani sio utajiri kama Afrika, kwa sababu Afrika ili mtu amiliki gari ni lazima ulipe cash. Kwa sababu ya kwanza ni parking, sababu ya pili ni mechanical issues, ambazo kama ina mechanical issues lazima utaogopa kwenda kwenye mabarabara ya Marekani kulingana na aina ya nature ya spidi zilizopo, lakini pia sheria zilizopo, kwamba leo ukiharibikiwa gari katikati ya barabara kama freeway au highway, italeta usumbufu mwingi sana na unaweza ukahatarisha pia usalama wa watu wengine ambao wanatumia barabara. So vitu kama hivyo, video leo nimekusogezea tu kwamba kwa nini magari yanapeanwa bure Marekani. Okay, utafanyaje ili uokote gari Marekani, lakini pia kwa nini gari zinatolewa bure? Kwa sababu cha kwanza parking hakuna, cha pili gari ikiwa na matatizo ya kimechanical lazima utumie fundi, na huyo fundi kumpata inakuwa ni shughuli kubwa. So karibu sana, asante kwa kusubscribe, like, comment na kushare. Nimekuupdate tu kidogo hiyo, sina mengi. Baridi ni kali, tunaganda, barafu ndio iko hapo, but life has to go on. Bye bye, see you.